Yule kijana yule pale mwenye nguo. Yule mwenye shuka kama ya kwangu.
Mheshimiwa mimi.
Haya basi maliza hapo yule mama yule kijana.
Ndugu waziri, kwanza nikushukuru sana kwa kufika kwako hapa. Inawezekana ikawa ndio suluhisho la sisi wananchi wa wilaya ya Kiteto ambaye tunateseka kwa miaka mingi kupitia viongozi ambao wako huku. Mimi hapa ninapotaka kuzungumza swala hili ni kwamba kiwanja changu nani, shamba langu limechukuliwa, limejengwa shule ya sekondari na shule ya msingi Matui.
Wapi? Ehe.
Tuko sita ambaye tunamiliki eka 51 zimechukuliwa.
Ehe.
Suala hilo tumelifuatilia, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye alifariki ameondoka. Tumefika kwa mkuu wa mkoa Makongoro, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi namuona hapo, ila tulipofika ofisini tulikuta hayupo, tulikuta katibu wake, tukamwachia barua zetu. Tukaenda TAKUKURU mkoa, tukaacha barua zetu. Suala tukaja, waziri amekuja hapa, naibu waziri wa ardhi amekuja hapa, tukazungumzia suala hili. Tulipozungumzia suala hili, wakakabidhiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake kwamba wamalize hili swala. Halikumalizika.
Haya, mkurugenzi yuko wapi?
Baada
Limeshaeleweka.
nao matatu.
Ehe, lingine ni nini?
Lingine ni kwamba mimi nilichonga madawati 20 ya shule ya Njia Panda
Ehe, shilingi ngapi?
yenye thamani ya shilingi milioni 1.
Ehe.
Katika milioni 1 hiyo nikapewa shilingi 300,000. Mpaka sasa hivi shilingi 700,000 sijapewa.
Haya.
Swala hilo akatupiwa mkurugenzi na barua ambayo ilipelekwa kwa mkurugenzi nazo mpaka sasa hivi imekuwa ni kitendawili kuhusu hiyo 700,000.
Ehe, lingine.
La tatu,
Ilikuwa mwaka gani madawati?
madawati 2014. Ndio unaweza ukaona kwamba huku chini juu mnafanya vizuri, huku chini kuna nini? Hilo linajionyesha wazi. Sasa la tatu, mimi nilikuwa mtumishi wa halmashauri, nimefanya kazi nikaamua kustaafu kwa hiari yangu mwenyewe, nikaandika barua mwaka 2016 tarehe 30, lakini mpaka sasa hivi mafao yangu yameshindikana.
La tatu.
Na kisa cha kukosa mafao ni kwamba michango yangu ilikuwa haipelekwi kwenye mfuko. Wakati ule ni LAPF ilikuwa haifanyi nini, haipelekwi, ambalo hilo ni tatizo la mwajiri wangu, lakini imekuwa ni tatizo kwangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwenye pension sipo mpaka sasa hivi.
Haya, haya nimekupata. Mkurugenzi, hebu tuambie madawati tangu 2014 700,000. Mkurugenzi, ni ofisi tunatambua haukuwepo.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Inawezekana ulikuwa chuo kabisa wakati huo,
Inawezekana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
au ulikuwa sekondari kabisa. Haya, tuambie mzee, shilingi 700,000 yake na hili la eneo. Hili la eneo ambalo eneo tulichukua mashamba yake tumejenga shule, unalifahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili la eneo ambalo tumejenga shule, ni kweli pale tulipotaka kujenga shule miaka 20 iliyopita walihusishwa wananchi na wanakijiji wa eneo husika, wakatoa eneo la ekari 100 ambalo katika ekari 100 hizo ndio hao wananchi sita ndio wanapodai. Lakini hili swala kama alivyosema lilipelekwa ofisi ya mkuu wa mkoa na likarudishwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya iliunda tume na tume ile ilishauri kwamba katika ekari 100 Ekari 50 zirudi kwa wananchi kama fidia, kwa sababu huko napo walikuwa wameshajenga na zimeingiliwa na makazi ya watu, lakini ekari 50 zibaki kama ni eneo la shule. Lakini katika hizo ekari 50 ambazo zinabaki kama eneo la shule, katika ile tume ambayo imeundwa ilishauri kwamba hawa wananchi 6 waangaliwe na kijiji husika kulipwa fidia. Mheshimiwa Waziri, ili swala liliingia kwenye baraza la madiwani, lakini maamuzi ya baraza la madiwani wakasema hapana, wasilipwe fidia kwa sababu wao wananchi hao waliingilia maeneo ya shule. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Hayo maneno yanayozungumzwa si ya kweli, ni ya kutengenezwa. Kwa sababu mkuu wa wilaya aliyopita, kama angekuwepo hapa akapigiwa simu, alitaka kuhakiki kwamba haya mashamba ni ya kweli au si ya kweli. Mashamba haya yamepatikana mwaka 1976 na watu ambao walikuwa 76 walioanzisha kijiji hicho hawajafa wote, wamekufa watu wawili wawili wapo, akiwemo katibu ambaye kwa kipindi hicho ndio alikuwa mtendaji, katibu wa chama ndio alikuwa mtendaji, yupo. Akaitwa na mkuu wa wilaya. Alipoitwa na mkuu wa wilaya na jopo lake lote la nani la kamati ya siasa, wakahojiwa pamoja na mwenyekiti, wakahojiwa, maana hao wapo mpaka sasa hivi, wakakubali kwamba mashamba waliyatoa toaje na sisi tulipewa pewaje. Wakasema haisaidii hilo, andikeni kwa maandishi. Wakaandika kwa maandishi, na hata kwenye barua tulizompelekea mkuu wa mkoa nakala zile tumeambatanisha, na hata hapa mzigo uko hapa. Lakini sasa huo anachozungumza sio
Haya,
nani zote.
Haya, mkurugenzi, na hiyo 700,000 mnamlipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutamlipa wiki hii.
Leo siku gani?
Leo ni Alhamis.
Kwa hiyo mnamlipa kesho, mnamlipa.
Tutamlipa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tumemaliza. Kesho wakakupatia hiyo hela yako. Halafu ili la eneo, mkuu wa wilaya yuko wapi?
Niko hapa.
Ya, mkuu wa wilaya, hebu ili itisha hawa
Ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako, pamoja na majibu ambayo mkurugenzi ameyatoa na maamuzi ya baraza la madiwani, bahati nzuri wazee hawa nimewasikiliza sana, na ofisi yangu kupitia kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo iliunda timu maalum ambayo ilihusisha afisa ardhi pamoja na wataalamu wa vyombo vya kamati ya usalama, na wakabaini kwenye ekari 50 kwenye eneo lililojengwa shule, wananchi hawa wana haki ya kulipwa.
ya. Safi sana. Yes.
Kwa hiyo
Basi.
wakaelekeza na kutoa mapendekezo kwamba walipwe. Lakini lilivyoenda kwenye baraza la madiwani, madiwani wakaja na mtizamo ambao Mheshimiwa mkurugenzi ameuzungumza. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama ya wilaya, baada ya kuona kwamba sasa hivi pia tuna baraza jipya la madiwani limekuja, tumetaka pia hoja hiyo irejeshwe kwa muktadha wa kujua sababu za msingi na nyaraka halali zinazoonyesha uhalali wa wananchi hawa kupata haki ya kulipa kwenye maeneo hayo, na tumeelekeza hilo, na pengine sasa wataalamu wa ardhi wakafanye tathmini kisheria kujua kwamba ikiwa, manake baadhi yao walitaka kulipwa mashamba, lakini baadhi yao walitaka kulipwa fedha. Kwa hiyo tukasema pengine mkurugenzi sasa na timu yake wakafanye tathmini ya kiasi gani wanapaswa kulipa, na baraza la madiwani lirejee upya hoja hiyo, pengine wakati ule wakuwa na nyaraka za kupitia kikamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya umemaliza. Nani mtu wa ardhi yuko wapi? Wewe dakika moja, mtu wa ardhi yuko wapi? Mtu wa ardhi yuko wapi? Kamishna yuko wapi?
Yuko kwa.
Sasa kamishna, umemsikiliza mkuu wa wilaya alichosema?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesikiliza na tuko.
Ninyi kamati ya usalama imekaa, imeona hawa watu wanastahili. Ninyi mnapingaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo tuende tufanye utathmini ili tujue hali halisi ya kiasi ambacho wananchi hawa wanatakiwa kulipwa, kwa sababu taarifa ya kamati ilibainisha stahiki ambazo ziko kwenye eneo hilo.
Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Mwenyekiti, Tunajua mwenyekiti ni ofisi, hata kama wewe ni mpya. Sogea pale karibu na mkuu wa wilaya hapo hapo. Mwenyekiti, watu wanaojitolea kupisha miradi ya maendeleo ni watu waungwana sana. Sasa bana, kama ni lazima ipite kwenye baraza, haya sasa unapokea kama maelekezo. Nendeni mkafuate taarifa ile ya kamati ya ulinzi na usalama, mtekeleze maelekezo yale.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wanaotaka fidia ya fedha wafidieni, wanaotaka fidia ya shamba kamishna wa ardhi huko hapo wapatieni. Mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa kuzingatia, kwa kuhusika na mambo yanayohusu wananchi. Tunataka watu wafanye hivyo. Sasa shida yenu wataalamu, wakati mwingine mnapuuzaga mambo haya mnapopewa na viongozi. Sio kitu kizuri hicho. Ehe. Tulieni basi tuende taratibu, kwa sababu kwa vyovyote vile hamtaweza kuongea kwa mara moja wote. Si inabidi aongee moja moja eh? Aongee moja moja, si ndio hivyo eh? Nilishamruhusu yule kijana mwenye.